Mara nyingi simba huwinda viumbe wa uwezo wa kawaida kama swala, pundamilia pamoja na nyumbu. Walakini inapotokea amekosa chakula, hujaribu hata wanyama wakubwa kama twiga. Lakini anajua akiwa mmoja ataishia kumtisha tu twiga, lakini hawezi kumuwinda, atapigwa mateke na kuuawa. Na twiga analijua hilo. Kuwawinda wanyama kama viboko na tembo pia ni msala. Ni viumbe wenye nguvu mno kwa simba kuweza kuwapiga chini. Hapo simba wanampanda mgongo tembo, unaweza kuona. Wakiwa wawili hawawezi, watazidi kuongezeka, huamua kufanya jambo moja. Simba hufikiri na kuona vitoweo wakubwa wakubwa kama twiga, viboko na tembo ni vigumu kuwapata. Hivyo basi ni kusubiri vitoweo wadogo wadogo. Hapo simba watakaa pembeni ya mto wanyama wanapokunywa maji. Wakija vitoweo wa aina ile ile kama akina tembo na akina boko, basi simba wataendelea kufichama katika majani mpaka wafike vitoweo kama swala, nyati na pundamilia. Hapo simba watajitoa. Na hapo wamefika nyati, simba sasa wanajitoa. Tofauti na pundamilia na swala, nyati hushirikiana na wana nguvu. Si rahisi kivile, lakini simba wakiamua wanapiga chini mmoja kama hivyo. Nyani wao hushuhudia tu wakiwa kwenye miti kama hivi. Matukio yanayoendelea, nyani ni mashuhuda, maana wao hawawindwi na viumbe wa chini, bali viumbe wa juu kama chui. Hapa nyati wanashuhudia mwenzao akiwa amepigwa chini. Simba wako hapo wanaendelea kumtafuna mwenzao, nyati wakiendelea kushuhudia. Unaweza kuona simba kadhaa wamekaa wanalinda, mmoja anaendelea kuua. Unaambiwa mambo ya mbugani ni super sana. Si jambo jepesi kwa simba kupiga chini nyati, lakini simba hao wako wengi kiasi nyati mmoja aliyemuua hatoshi, lazima wapige chini mwingine. Lakini ni shughuli ngumu kwa sababu nyati nao wamecharuka. Kwa yule anayewajua nyati, nyati ni hatari. Nyati akicharuka anaweza kukurusha huko, ni hatari kuliko hata tembo wakati mwingine nyati. Kuna nyakati ni bora ukutane na tembo. Tembo hanaga mahasira ya hovyo kama nyati. Nyati anaweza kukukuta na kukuvuruga. Kwa hivyo hapa nyati wamecharuka kundi zima, na simba wanachofanya ni kuwatisha wanyati ili waende mbali, ili wao wapate fursa ya kuendelea kumuua yule na kumtafuna. Nyati wanasikitishwa na kitendo cha mwenzao kuendelea kutafunwa. Wanatamani kumkomboa, lakini kuna kundi kubwa la simba linaloitwa Pride of Lions, na wao nyati wakiwa kama kundi kubwa linaloitwa Herd of Buffaloes. Viumbe kama fisi hukaa mbali wakishuhudia tukio linavyokuwa. Watasubiri simba wale mnyama wakishiba waache mifupa, fisi anakuja kumaliza. Kitaalam fisi anaitwa bwana afya wa porini, anayehakikisha pori linakuwa safi. Wakati simba wamepiga chini nyati na wakiendelea kutafuna, nyati hawajakubali swala hilo. Nyati wanaanza kufuatilia kokote simba walikoenda. Nyati wameamua kufuatilia. Huu mtanange hauishi mtazamaji kirahisi, kwa sababu nyati nao wanaona inasikitisha mwenzao kuondolewa uhai mbele yao. Basi nyati wanajitoa. Angalia wanavyokuja mbele ya kundi la simba. Ni simba 9 hao wako kundi Pride of Nine Lions. Watalii wako hapo wanaenjoy sana kushuhudia matukio ya moja kwa moja. Nyati wanazidi kusogea katika eneo ambalo simba wako. Tizama, nyati wanazidi kusogea.
Wanakuwa kama na uoga, lakini mwisho wa siku lazima wafike, lazima wakiparange hapo. Ikumbukwe simba hapo wanamla nyati mwenzao, na hawa nyati wako kundi. Hawa wawili waliotangulia nyuma, kuna kundi la nyati zaidi ya 200. More than 200 buffaloes are there behind these two. Lakini hawa wawili ndio viongozi, the leaders. Bull buffaloes must be the leaders. Katika mfumo wa nyati kunakuwa na wawili wakubwa ambao ndio viongozi. Tazama, wanawatisha simba, simba kundi zima linatetemeka, linakimbia. Nyati anawatisha simba, simba wanatoka mkuku. Nilikwambia kuna kundi la nyati zaidi ya 200, unaweza kuwaona walivyo wengi. Mtanange sio mwepesi. Nyati wameamua sasa nao wanapambana moja kwa moja, na simba nao njaa inawafanya waendelee kutafuta kupiga chini nyati zaidi, kwa sababu simba wako wengi, idadi ya nyati iliyopo ni kubwa pia, na simba lazima wapate nyati wa kutosha kwa sababu wanahitaji nyama ya kutosha. Wakati huo viumbe wadogo wadogo kama mbwa mwitu wanakuwa wanaendelea kusogea eneo hili kwa sababu ni eneo la tukio kwao. Wanajua lazima simba atapiga chini mnyama na wao watapata chakula. Wao kama wao, mbwa mwitu hawana uwezo wa kumpiga chini mnyama mkubwa kama nyati. Wao huotea labda nyati aliye dhaifu, aliyezeeka, aliyeumia hivyo. Lakini simba ndio wenye uwezo wa kumpiga chini nyati mkubwa mnene aliyeshiba, aliyenawiri vizuri kabisa. Na wakati mwingine hata tembo hupigwa chini akizubaa. Mwisho wa siku unaweza kuona kwamba simba wamewin, nyati wako mbali, wamesepa huko, simba wameshiba.